Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumanne, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, ambapo mchezo huu Yanga Sports Club watakuwa katika jiji la Dar es Salaam wakiendelea kuzichanga karata zao kwa ajili ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kumfunga Kagera Sugar, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment katika mchezo huu. Je, Mayele atafanikiwa kutetema? Kama Mayele atatetema, comment hapo chini, Mayele atatetema dhidi ya Kagera Sugar. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kwa sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC tunaona klabu ya soka ya Yanga Sports Club wako katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 24, wameshinda michezo 21, wakidraw michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja tu. Yanga Sports Club amefunga magoli 45 na yeye kuruhusu magoli 11. Yanga ana alama 65 zinazomfanya kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga wanakwenda kukutana na Kagera Sugar. Kagera Sugar wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 25, wameshinda mechi 8, wamedraw mechi 8 na kupoteza mechi 9. Kagera Sugar amefunga magoli 22 na yeye kufungwa mabao 25. Kagera Sugar ana pointi 32 zinazomfanya kukamata nafasi ya saba katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona Yanga dhidi ya Kagera Sugar ni mchezo ambao utakuwa bora kwa jinsi ambavyo vilabu hivi vinafanya poa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na head to head timu hizi zimekutana mara 15 katika misimu tofauti tofauti. Katika mara 15 Yanga ameshinda mara 13, Kagera akishinda mara moja na sare ni mchezo mmoja. Mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, Yanga walishinda bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Clement Mzize, huku Kagera Sugar wao wakikosa mkwaju wa penati. Kwa hiyo huenda matokeo yangekuwa ya sare, lakini ndio hivyo, Yanga akaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1 katika mchezo wa mzunguko wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona Yanga wamejipanga, Kagera wamejipanga kika, utakuwa ni mchezo bora kunako tarehe 11 mwezi April 2023. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Cedric Kaze, ambaye kwa sasa ndiye anakamatia usukani. Hii ni kutokana na kocha Mohamed Nasreddine Nabi kuweza kusafiri kidogo. Basi kameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1. Golikipa atakwenda kuanza Mdaka Mishale Djigui Diarra the Screen Protector, lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Juma Shabani Soda ya Bemba. Fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini kwa eneo la beki wa katikati nambari 4 ni Dickson Job na namba 5 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini viungo wawili wa juu double pivot, namba 6 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalidi Aucho na namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakar Sure Boy. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison na namba 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki. 11 atakwenda kuanza Kennedy Musonda.
Na kwa upande wa striker, mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Kagera Sugar.